Mama.
Vipi sister?
Safi, pole kwa kuamka kipenzi changu. Kipenzi, nimekununulia dodoki kwa ajili yako tu la kuogea. Utalikuta pale. Alafu unajua ni mtu special kwa ajili yangu tu humu ndani. Huwa nakwazika sana tunavoshare naye dodoki la kuogea. Kwa hiyo imebidi nikununulie.
Ah, okay. Asante sister.
Welcome, unakaribishwa muda wote.
Jinsi mnavyopendana, yani nasikia raha sana. Yaani imetokea hata mimi nimefariki. Pengo langu litazibika.
Mama. Hakuna mtu kama mama duniani.
Ni kweli.
Na wala hawezi kutokea. Nani kama mama?
Najua.
Na hata ikitokea mama ukatangulia mbele za haki, pengo lako litabaki vile vile kama mama.
Kusema kweli mama, nikiwa na kipenzi changu hiki, hata mama baba simkumbukagi kabisa.
Jamani.
Kweli mama, nampenda sana. I love you. Akiamua kweli mama.
Yaani nasikia raha kweli nikisikia hivyo. Nasikia raha sana wanangu.
Nampenda sana kipenzi changu. I love you.
Nataka upendo uendelee.
Yeah, mamangu. I love you so much.
Basi bana, na yeye uzungu mwingi. Mwekee mama chana nataka aondoke zake bana.
Anaondoka anaenda wapi tena?
Si nimeshaambia mimi nataka kutoka jamani.
Kwani mama mbona unaondoka?
Wanangu. Muda huu.
Na siri kata uagesi.
Wanangu, mimi naondoka. Nawaomba kwanza muiangalie nyumba. Dolegumba mwanangu, naomba unisikilize. Dada yako nakuachia. Naomba umwangalie kama nilivyokuwa namwangalia mimi mwenyewe. Nafikiri unajua. Sitaki azurure wewe. Mtunze dada yako.
Sijali mama yako, imeisha hiyo.
Titi.
Abe mama.
Kakako umemwona eh? Naomba umwangalie kakako. Na kikubwa nasisitiza chakula. Umemwona alivyo kakako eh? Sasa nataka nikirudi nimkute hivyo au zaidi ya hivyo.
Usijali mama. Kipenzi changu ni jukumu langu. Utakuta kananipa zaidi ya hapa.
Nakuahidi.
Sawa, mimi nashukuru.
Leti mkoba msindikize mamangu.
Haya, twende.
Leta mkoba.
Jamani.
Ah, mama, safari njema.
Haya, asante.
Safari yako mwenzangu.
Ah, mimi naenda kijiweni pale kupiga stori na wanangu akina Mdigo.
Subiri, tunaenda wote.
Ah, Tete. Sasa pale mimi maskani napokwenda, watu wanakula shushu. Alafu ni masela. Wewe unaenda pale kufanyaje? Mimi nilikuwa nakushauri tu ndogo wangu. Baki hapa nyumbani, andaa chakula, mimi nikija na kinda mwanangu.
Leo hapa hapapikwi, hapaliki. Tunaenda wote. Hata kama unaenda kwenye vita ya Ukraine na Kongo, tunaongozana. Shanka jiandae, sawa?
Upendo gani? Upendo mkoni. Mbaya bwana nipenda kila saa twende wote mwanangu.
Vipi mwanangu heshima? Bwana yani kwa nimeka zangu mtaani pale mwanangu jiskati. Gaka kanipigia simu mwanangu. Ushaona bwana, ndio bwana kuna kibumu tarehe 28. Hapo jamaa maisha kweli mimi nilikuwa sielewi. Ushaona kuna kigospel flyer bidi kakiue mwanangu. Unajua kitambo hajafanya kazi. Tokea ile show ya FIFA ile.
Hao ndio kuwa au sio?
Wewe si wa kitambo na yeye mbona atakutaka kuleta?
Au kwa sababu virasta vimefanana hivyo.
Hamna, wewe kwa heshima kitambo, au ndio unipinge.
Hapo yeye kwa heshima kubwa.
Bwana bado wewe tu.
Ah, chuma.
Kama Sasa
Bado kwa heshima kubwa. Kwa heshima, eh?
Na waya.
Kwa heshima.
Sure.
Kama kawaida. Chuma vipi babu? Kila siku ya Mungu tunaongea kitu kimoja yani mwanangu. Maskani na ulimwengu wapi na wapi? Hapa sio disco babu. Wakipita hapa ndo hamna hamna. Tambeba vipi mchumba huyo? Wajamba maskani chuma.
Umeona unajikuta nani? Mimi kokote na kakangu natamba, sio nielewa. Unaona unajikuta zombi nini? Au sababu unajikuta yako unakuta. Mimi mwenyewe nakuvuta vile vile mwenyewe na mikazo kuliko hata wewe. Sio nielewa. Yaani unapotaka na mimi nataka.
Oya wewe usinipandishe utambi babu. Usinipandishe utambi babu. Oya chuma.
Ndio sio pande unasemaje?
Chuma. Oya chuma. Hizi dharau hizo unakwambia hapa sio disco, yani kila demo anaingia babu. Oya wewe. Leave me alone.
Wewe ni sister yangu mwanangu. Kokote ninapokwenda mwanangu nakuwa naye. Mimi sister yangu hawezi kuniambia mwanangu twende wote maskani, na najua huku kuna wanangu. Hakuna vita mwanangu, hakuna moto mwanangu, hakuna mavampaya wa nyonya damu, au sio? Nikamkataa sister yangu kwa ajili yenu. Ila kama mnaona sister yangu ndo kaniki mwanangu anatia kiwingu maskani yenu. Baridi mwanangu, mimi namchukua sister yangu tunarudi maskani, sio kesi.
Hiyo nayo tamu, hiyo tamu yani. Tamu kama pipi kifua yani, si unajua inatibu na kuponyesha.
Vipi Tatiana, inakuwaje?
Safi, za siku nyingi.
Kama kaa Mungu ana bless, mimi niko poa.
Basi sawa. Lakini mbona siku hizi unakuwa mwongo? Unitafuti, simu zangu hushiki. Una tatizo gani?
Sorry. Ilikuwa sio lengo langu kutoshika simu. Ila kipindi hichi nilikuwa busy sana Tatiana. Sikuwa na muda kabisa wa kuchati chati wala kushika simu kwa sababu majukumu yalikuwa ni makubwa sana.
Ni sawa, ila mimi siamini kwamba ukiwa busy sana unashindwa hata kushika simu yangu. Umebadilika unajua.
Ndio maana nikasema sorry. I think next time nitakuwa mkweli.
Wow, sawa. Lakini unajua ulinikera sana kwa sababu ulivunja promise.
I think sasa hivi hatuwezi kuongea kitu chochote kwa sababu niko na sister yangu. Mimi naomba tuondoke, alafu nitakucheck kwenye phone, tutaongea zaidi.
Make sure unidanganye tena.
Ndio maana nikasema sorry. Lakini next time nitakuwa leo.
Okay, bye.
Dali, hivi upendo wangu uone na kununulia perfume, magodoro, mashuka na kuandalia maji ya kuoga. Vitu kibao nakufanyia. Hivi upendo wangu uone kweli?
Tete,
Abe.
upendo wako kwangu uko dhahiri shahiri, sio wa kuuliza wala kuanza kujaji. Na sio mimi tu, hata majirani na wapita njia wanajua kwamba mimi na wewe tunapendana. Na nikwambie tu kitu, mimi kwa sasa hivi nimeshalemaa kabisa, kwa sababu ni vitu vingi unavyonifanyia, na isije kama nitahama hapa nyumbani nikaenda sehemu ya mbali na dada yangu Tete, nitavipata wapi? Nadhani mimi katika hii dunia tukimtoa marehemu baba yetu aliyotangulia mbele za haki na mama yetu mzazi aliyepo hai, sidhani kama kuna mtu mwingine nampenda zaidi yako dada yangu Tete.
Mimi siongelee upendo huo.